Grafu yetu imeendelea kupanda ya makusanyo. Leo tuko hapa kuwaambia rekodi kubwa ambayo tumeivunja sisi wenyewe. Kila mwaka tunajivunjia rekodi. Mwaka jana tulikusanya shilingi bilioni 678. Mwaka huu tumekusanya shilingi bilioni 753, ili hali hakuna mradi wowote mkubwa ulioongezeka. Miradi ni ile ile, wadau ni wale wale. Lakini kumbe tukiweka mifumo thabiti, tukafanya usimamizi wa dhati, sekta hii ina uwezo wa kusaidia katika kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Tunaamini kwa kazi nzuri iliyofanyika mwaka wa fedha uliopita, imani yetu ni kwamba watu wa Tume ya Madini mtaendelea kuboresha zaidi, kuongeza nguvu zaidi, tuendelee kupata mapato zaidi. Bado mapato ya bilioni 753 kama sehemu ya maduhuli, bado tuna kazi ya kufanya. Pamoja na kwamba grafu inaendelea kupanda, lakini bado tuna kazi ya kufanya. Lazima tuisaidie nchi yetu inufaike na hii sekta. Ninyi watumishi mliopo Wizara ya Madini mna nafasi kubwa ya kulifanya hili litokee. Wako baadhi yenu ambao sio waaminifu, Katibu Mkuu, kwenye ngazi ya mikoa. Nataka nichukue fursa hii kuwapa onyo. Kuna baadhi ya watumishi wa kwetu ambao sio waaminifu katika maeneo yao na wanasaidia sana kupoteza mapato ya serikali. Tuko kwenye operation maalum. Katibu Mkuu, tukikuletea majina kuchukua hatua, mchukue hatua kwa haraka. Tumeanza kuona katika baadhi ya maeneo. Wiki mbili zilizopita kuna kazi tumeifanya ndani, mapato yameongezeka. Kwa kuna baadhi ya watu pia ambao na wenyewe wanatumia fursa hii kwa ajili ya mifuko yao wenyewe binafsi. Katibu Mkuu, nasema nitakuletea majina. Mimi kuna kazi inaendelea kuifanya, nitakuletea majina, mchukue hatua mara moja kwa wale watumishi wote ambao sio waadilifu. Sisi tumeweka malengo makubwa ya kukusanya fedha kuisaidia serikali yetu, kuisaidia nchi yetu. Lakini wako wachache ambao wana mitazamo tofauti, hatuwezi kuwavumilia. Hatuwezi kuwavumilia. Kwa hiyo hiyo muhakikishe kwamba kila mtu katika sehemu yake anatimiza wajibu wake, na hasa maafisa madini wa mikoa, RMOs wote wahakikishe katika maeneo yao kila mtu kwa target yake aliyewekewa aisimamie. Tunatamani mwaka wa fedha ujao tufike trilioni kasoro. Hakuna ambacho kinashindikana kwenye sekta hii ya madini. Iko mianya ambayo tunaendelea kuirekebisha hivi sasa. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona hivi sasa tunazo kesi nyingi sana ziko mahakamani za watu wote ambao wanatorosha madini. Tuna kesi zinaendelea, na hata siku mbili zilizopita tumekamata watu wengine, mtaona kwenye vyombo vya habari. Tunaendelea kukamata na kudhibiti, kwa sababu hawa wanaofanya hivyo wanaipotezea nchi yetu mapato. Kwa sababu ukienda katika mfumo rasmi wa biashara ya madini, ukienda sokoni, serikali inanufaika na mrabaha na tozo zinginezo, ndio ambazo zinakwenda kujenga madarasa na kwenye huduma za afya. Sasa wenzetu wachache wamekuwa wakifanya shughuli za utoroshaji. Hatujalala, nataka niwaambie hatujalala, tunaendelea kusimamia, na nikutake katibu mtendaji wa tume kuhakikisha mnaendelea kuongeza nguvu katika eneo hili la kudhibiti utoroshaji wa madini na kuendelea kuwachukulia hatua. Na kama nilivyosema awali, zamani ilikuwa mnachukua hatua ambazo zinafanya watu waone kwamba kuna kitu kikubwa sana kinafanyika. Hivi sasa kama nilivyoelekeza pale awali, watu wote ambao watabainika tutawafutia leseni na mtawa blacklist, wasifanye tena biashara ya madini hapa nchini Tanzania. Mtu yoyote ambaye atathibitika baada ya kuwa tumewapeleka mahakamani na mahakama ikatoa maamuzi, hao tutawa blacklist, hawatafanya biashara hii tena hapa nchini Tanzania, hatapata leseni na vinginevyo. Kama hakuwahi kujifunza shughuli nyingine za kiuchumi, ndio hiyo muda wa kuanza kujifunza hivi sasa. Anaweza kwenda kufanya kilimo na ufugaji, lakini huku asije kugusa tena, kwa sababu ni watu ambao wanaichafua sekta yetu ya madini. Eneo la pili, Ambao nitaka niliseme kabla sijawaruhusu kwa ajili ya maswali. Hivi sasa tuna wageni wengi sana wanaingia kwenye leseni ndogo za uchimbaji. Kwa mujibu wa sheria ya madini sura ya 123, leseni ndogo ya uchimbaji imetolewa kwa ajili ya Watanzania peke yao. Lakini kwa sababu Watanzania wanakosa teknolojia, wanakosa na nguvu ya kuweza kufanya uchimbaji kwa maana ya mitaji, ikaongezwa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha kuruhusu waingie makubaliano na wageni kwa kitu kinaitwa msaada wa kiufundi. Hivi sasa imegeuka, sio tena msaada wa kiufundi. Watu hivi sasa wanakwenda kwenye leseni ndogo za uchimbaji ambazo zimetengwa kwa ajili ya Watanzania. Narudia tena, ni katazo na ni marufuku kwa wageni kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji madini, kwa sababu kwa mujibu wa sheria leseni hizi ni kwa ajili ya Watanzania. Sasa wale wamiliki wa leseni ambao na ninyi pia mmeendelea kufanya kinyume na utaratibu wa kuingiza wachimbaji ambao ni wageni kwenye leseni ndogo ya uchimbaji wa madini, ikibainika hivyo tutachukua hatua za kisheria kama sheria inavyoelekeza, kwa sababu watakuwa wanachimba kinyume na utaratibu wa sheria. Kwa hiyo mwanze kujiandaa, na tunakuja na operation maalum. Kama kuna watu wamepokea kwenye leseni yako pasipo kufuata utaratibu, mjiandae. Lakini pia na ma RMOs wote nchi nzima. Kama jambo hili linatokea katika mkoa wako na ukamsubiri mpaka naibu waziri na waziri wafike ndio wachukue hatua, na wewe uwe unaanza kufungasha vilago vyako.